Maji kulingana na mahitaji. Hali ilivyo sasa kwenye vyanzo vyetu vya maji, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kumekuwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwenye milima ya Uluguru na pia milima ya Ukaguru ambayo yote imechangisha kuongeza maji kwenye vyanzo vyetu vya maji.
Mm.
Kwenye mito yote inayotiririsha maji kuelekea Dar es Salaam kwa maana mto Ruvu, na mito yote inayotiririsha maji kwa maana mto unaotiririsha maji wa Wami ambao kama unaelekea Tanga mnapita daraja la Wami. Hiyo mito pia inachangishwa na maji kutoka kwenye milima ya Ukaguru na mlima Nguu. Hali ilivyo sasa kwenye vyanzo vyetu vya maji imeimarika kwa maana mvua zimeendelea kunyesha.
Mm.
Kwa hiyo vyanzo vingi vya maji vimejaa maji, na kama bodi tunaendelea na zoezi letu la kuhakikisha kwamba hakuna wachepushaji wala hakuna kizuizi kinachosababisha maji yasitembee kwenye mtiririko wake wa kawaida. Pia tumeendelea kuwa na operation mbalimbali ambazo ni kwa ajili ya kutoa mifugo ambayo ni vamizi kwenye vyanzo vya maji, hasa tukitii kauli na ikiwa ni moja ya wajibu wetu kuhakikisha kwanza vyanzo vya maji vinakuwa viko huru, havijavamiwa na shughuli za kibinadamu hazitaathiri utiririko wa maji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niwape taarifa ya furaha tu wa Tanzania kwa ujumla kwamba hali ya vyanzo vyetu vya maji inaimarika vizuri.
Mm.
Kwa hiyo uendeleo kwa kuwepo wa maji.
Mhandisi
Naam.
Injinia Mmasi, nilikuwa nataka kusisitiza hapo hapo kwenye suala la utunzaji wa hivyo vyanzo vya maji. Tulielekezwa kwamba tulipata changamoto ya uhaba wa maji mkoa wa Pwani na Dar es Salaam kwa sababu ya uharibifu. Mikakati tofauti na kuzuia watu kuchepusha maji, shughuli nyingine za kibinadamu, ukataji wa miti, lakini pia Mheshimiwa Rais alisisitiza kupandwa kwa miti. Hatua gani tayari mmeanza kuzichukua?
Nashukuru sana. Ni kweli kulikuwa na upungufu wa upatikanaji wa maji kwenye miji ya Dar es Salaam na Pwani, hata Morogoro. Lakini ifahamike kwamba moja ya changamoto pia ilikuwa ni uharibifu wa vyanzo vyetu vya maji, hasa shughuli za kibinadamu. Lakini changamoto ilikuwa kubwa. Tuna misimu miwili ya upokeaji wa mvua kwenye vyanzo vyetu vya maji, hasa za mto Wami na mto Ruvu.
Naam, tulikuwa tukiongea na mhandisi Mmasi tukizungumzia hasa kile ambacho kinaendelea.